Ya dada ambaye alikuwa ametrendi kwa siku za nyuma akidai kuwa hawezi akadeti na mwanaume ambaye amemzidi kipato, hatimaye leo hii naweza nikasema ameumbuka. So kama utakuwa unakumbuka hayo mahojiano ya huyu dada ambaye anaitwa Nana Dolls yalikuwa kama hivi. Hebu cheki haya mahojiano ambayo huyu bidada akidai kuwa hawezi akadeti na mwanaume ambaye amemzidi kipato. Hebu sikiliza haya mahojiano ya huyu dada.
Hivi siwezi kutembea labda na mwanaume ambaye analipwa mshahara milioni, kwa sababu mimi nalipwa milioni 5. Tukikaa mezani tuna malengo tofauti.
Mawili tofauti.
Malengo yako wewe ni unaomba labda kwenye hii milioni tunaifanyia nini? Mimi milioni 5 yangu nawaza nijenge nifanye nini? Wewe unawaza kujielevate. Yaani kadri tunavyopanda kwenye maisha ndo levels zinavyobadilika na ndo ambavyo unakuwa haya zaidi, kwamba unapanda juu unapanda juu, mwisho wa siku huwezi tena kuwa na mtu wa chini kwa sababu mtakuwa mna maono mawili tofauti.
Tofauti.
Na kwenye relationship that's how it's supposed to be. It's either, hatusemi kwamba eti wanaume wenye hela ambaye hawana hela sio wanaume. Hapana, ni wanaume, lakini basi kuwa na mtu ambaye mna kipato sawa au kinaendana kidogo. Ukishamzidi mtu kipato ndo pale mwanaume anaona anadharaulika.
Dharau.
Unamwambia mimi na shoot mpaka saa 8 ya usiku, anaona hizi dharau hizi, mwanaume nimerudi nyumbani saa 2, wewe saa 8 ya usiku una shoot una shoot.
Yalikuwa hivyo. Sasa kwa wakati huo bana, wengi sana wakawa wanajiuliza huyu bidada jeuri anaitoa wapi ya kuongea kitu kama hicho hapo, kuwa hawezi akadeti na mwanaume ambaye amemzidi kipato. Kama utakumbuka wengi sana walikuwa wamemjia juu baada ya kusema hivyo kuwa hawezi akadeti na mwanaume ambaye amemzidi kipato. Washikaji wengi, watu wengi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye upande wa comment waliweza kuandika yale waliokuwa nayo, wakijiuliza nini huu bidada kinampa nini, huu dada anapata kiburi cha kuongea maneno makali kama hivyo. Of course washikaji wengi waliweza kumjia juu huyu mwanadada Nana Dolls, lakini sasa CARRY MASTORY bana, nafikiri wengi sana tunamjua yeye, ameweza kuyaleta au kuzileta zile za ndani kabisa kuhusu lifestyle ya huyu mwanadada. Pengine hiki alichokuwa amekiongea hapa CARRY MASTORY ndo kile ambacho kilikuwa kinampa kiburi kwa wakati huo na kuweza kuongea yale yote. Sasa huyo hapa CARRY MASTORY, hebu msikilize na utazame hiki ambacho alikuwa anakiongea. Maybe hiki ambacho anakiongea ndo kilikuwa kinampa kiburi mwanadada Nana Dolls. Hebu msikilize hapa, kisha utashusha komenti yako.
Simuone mtu anakuja msikitini bwana, tayari ameshawaiwa na mwanamke wake, akapewaga ile Range Rover Velar. Alivyopewaga ile Velar haikumaliza mwezi, mwenye mke akasema we usinitanie, gari ile liko wapi? Sio ile gari namuona nayo Nana Dolls, nahitaji hiyo gari. Mwanamke kapambana huyo, kaenda mpaka kwa Nana Dolls, nahitaji hiyo Range Rover Velar. Oh, nimempoza na mpenzi wangu na nini na nini na nini. Ah, we kadi hii hapa, naomba tuonyeshe kadi. Hana kadi. Nishakwambia, ushawaambia watu maarufu, usikubali kupewa gari bila kadi. Na kadi ukipewa chunguza ni feki original. Hey, mtakuja kuzalilika. Sasa hatujakaa sawa baada ya kuachana huyu Mwarabu. Akumaliza mwezi, tukawa tunaingia kipindi cha Ramadhani, akampata mchati mwingine huko wenye madini. Nilishawaambia watesi na kila siku nawaambia hapa kwamba mkimuona mwanaume yote ana kampuni kubwa anafanya biashara, wengi asilimia kubwa wanakuwa tayari wameshaoa. Akamuoa Nana Dolls, akamwenda Tabata nani kule Babati. Napigiwa simu siku hiyo, nimekaa sina ili wala lile. Alo, CARRY MASTORY, nikamwambia ndio, niambie. Wewe Nana Dolls yuko huko anaolewa, mbona hamna taarifa? Nikamwambia wewe mtesi, tulia, naomba picha, usiniambie kwa maneno umesiamini. Nikafuatilia Snapchat, naona kweli Nana Dolls anapakwa piko, akaposti mavideo ya mapiko piko. Nikasema huyu kweli anaolewa, mbona sasa haposti kwamba mimi naolewa, posti mambo ya mtandaoni. Nikasema labda mwanaume wake sio mtu wa mitandaoni. Baada ya hapo nikaanza kuona mume wangu Snapchat, kila Snapchat mume wangu, sijui nini nini mume wangu. Nikasema huyu tayari ashaolewa. Hatujakaa sawa, mume akamwagizia Nana Dolls kitu kinaitwa Defender New Model. Hey, imeingia mjini.
Defender, tukasema sasa sisi hatutakunywa maji. Kashuti nao video, kaonyesha picha ziko pale nyumbani kwake. Nikasema basi hii afadhali huyu mume wake amemnunulia. He, guess what guys? Gari tunaonekana inapigwa mkono, inataka inaambiwa haya vibali. Nikasema hii gari ukweli alinunuliwa au waga iko hivyo? Atesi, ngoja niwaambie ili muelewe hapa. Mtu yoyote mwenye pesa, iwe ni muuza magari, ana yadi ya magari, kama labda tuseme Issa Tambu, anapokuwa anamtaka mtu yoyote maarufu, iwe ni Nana Dolls, iwe sijui ni nani, iwe ni Gari Mastory, anapokuwa anamtaka, hey, anamwingia kwa gia yoyote. Unataka nini? Anakuagizia gari. Wewe unaona ashakuoa, ili mradi tu yeye ni alale na wewe. Nia yake inakuwa hata sio kukupenda, nia yake ni alale na wewe, ndo anachokuwa anataka. Sasa pale akishatimiza haja yake ndo unaanza kuona makucha sasa. Krrr. Kumbe hii gari sikununuliwa, ilikuwa inapita tu inaenda. Kumbe sio ya hapa, ilikuwa inaenda Kenya. Kumbe sio ya hapa, ilikuwa inaenda wapi? We, ndo kilichomkuta Nana Dolls. Gari amepewa haijasajiliwa hapa Tanzania, gari bado haijalipiwa ushuru.